Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 16 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake kuu kabisa, kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ujamii kwa upande wa wachumi waeleza maana ya nyongeza ya mishahara, huko nako usimamizi mbovu fedha za umma, huko ni utohu alia na katiba asema ina kifungu kinachotisha wabunge wakati wa kupitisha bajeti wakihofu kurudi kwenye uchaguzi. Okay, naam, kunako abuni mtambo wa umwagiliaji kwa miaka 20 ni nane na imekuwaje? Taarifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23. Huku nako ubunge wa Mdee na wenzake bado kiza kinene. Okay, naam, hilo ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Blue Monday ya leo na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wamerudi, tusizoeane. Mayele nina mechi 6 za kutetema. Okay, hiyo ni Mayele. Huku nako Aussems na Morrison Yanga atacheza. Okay, Paul Pogba ni Juve au PSG. Okay, na bila kusahau katika ligi kuu bara siku ya Jumatano ni Azam versus Simba ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Chamanzi. Pablo hamtaamini awatisha Yanga, Kirumba asema lazima kieleweke. Okay, naam, katika ligi kuu bara Azam anasema tunaanza na Simba. Azam tunaanza na Simba, Mbeya kwanza, Geita, Dodoma. Okay, naam, ndio gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuta gazeti la Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kibano chaja mapato kiduchu kwa halmashauri. Okay, Mcheuche adai bilioni 3 fidia madai kuchafuliwa. Okay, naam. Hapa anasema kwamba wadau watumishi wapongeza kupanda viwango vya mishahara. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Pablo Yanga haikustahili FA na Klopp siwezi kujivunia kombe la FA. Yanga nao yaamka mbio ubingwa, Ambucho aiongeza kuicharaza Dodoma Jiji, Mayele akishindwa tena kutetema. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti ambalo ninalo hapa mezani. Nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Dodoma yajipanga fursa za Royal Tour, Samia naye akonga nyoyo za wengi, Majaliwa aonya wafanyabiashara ununuzi wa kahawa. Na hapa anasema hatima ya wabunge 19 Chadema ni wiki hii. Na anasema alishukuru kanisa, amani, huduma za jamii. Okay, hiyo ni Majaliwa aonya wafanyabiashara ununuzi wa kahawa. Habari Leo tugiza nyuma kurasa zake upande wa michezo, huku inatujuza kwamba huyu ni Lewandowski agoma kusaini Bayern Munich. Huku nako Dar es Salaam Yanga African yarejesha makali. Okay, hiyo ni baada ya kuichapa timu ya Dodoma Jiji. Pablo naye ayofia Dar es Salaam Yanga African, Serengeti Girls nao matumaini ni kibao. Na Majira, gazeti huru huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba serikali kuanza kuchapisha vitabu nchini. Huyo ni Mkenda. Kafu nao yazindua uchaguzi ndani ya chama na vyama vya wawinda wabunge 19 wa Chadema. Hiyo ni vyama ni wale waliotimuliwa Chadema, sasa macho kwa spika kuhusiana na hatima yao. Na ACT yatia neno miradi ya maji ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. CCM yampongeza rais nyongeza ya mishahara. Na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African yaichapa Dodoma Jiji Football Club, Mayele awaponza. Okay, na Pablo naye afunguka kukutana na Yanga nusu fainali. Okay, na mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo la Uhuru, Uhuru ukweli daima, ndio ninalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba waziri aagiza baba anayedaiwa kubaka mwanae akamatwe. Huyo ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake. Ameweza kuagiza baba aliyedaiwa kubaka mwanae aweze kukamatwa. Abdul naye aagiza kujengwa masoko ya Chuini Jumbi. K nam. CCM yaguswa nyongeza ya mishahara. Hiyo ni hatua zote hizi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama cha uchaguzi CCM ya mwaka 2020-2025. Aidha, nyongeza ya mishahara ni utekelezaji wa ahadi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa kwa wafanyakazi, na inapendeza. Naye Majaliwa aagiza iundwe timu kusimamia korosho na RC aanika yaliyobainika mikopo ya wajasiriamali. Okay, na Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba 18 michezo iliyoshinda Yanga katika ligi kuu bara hadi sasa msimu huu. Yanga kicheko kila kona, Simba yapandisha mzuka kuivaa Azam Sports Club. Okay, na Jumatatu ya leo na kuletea gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, nayo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba saa 72 za giza kwa kina Mdee. Okay, ni saa 72 za giza kwa kina Mdee. Huku nako polisi ya ua aliyeua watu watatu wakati akitaka kutoroka. Huyo ni mtuhumiwa wa mauaji ya watu watatu tofauti. Huyo ni Richard Michael Masasi mwenye umri wa miaka 25 wa mtaa wa Shamwe Mpanda, aliyekuwa na hiyo shutuma za kuua watu watatu naye aweza kuuawa wakati akitoroka. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo. CCM sasa yashtukia wakuu wa mikoa wilaya, Shaka adai baadhi ya wahujumu juhudi za serikali, panga pangua nyingine yanukia. Naam. Mchechetu wafunguka mazito, adai JPM hakumfukuza NHC, alalamika gazeti kumchafua, afungua kesi adai fidia shilingi bilioni 3 kwa kuvunjiwa hadhi. Okay, naam, huyu ni Mchechetu. Naam. Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Liverpool bingwa kombe la FA, huku nako Yanga sasa ya saka pointi 11 ubingwa, Mayele afunguka yanayo msibu. Okay. Bayern Munich nayo ya mkodorea macho Sadio Mane. Okay, hiyo ni timu ya Bayern Munich. Wa Machinga ndo gazeti ambalo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Kassim Majaliwa afanya kikao cha ndani na wadau wa zao la kahawa kule Kagera. Shaka naye asema madc wakurugenzi msipandishe lengo kwa Wamachinga. Okay, hiyo ni Shaka asema madc na wakurugenzi msipandishe lengo kwa Wamachinga. Naam, huku nako makubwa ya RC Makalla siku 365 za utumishi wake jijini Dar es Salaam. Okay, naam, watumishi 23.3 hakuna kama mama. Okay, wakisema watumishi 23.3 hakuna kama mama, hiyo ni 2 star. Wamshukuru Rais Samia kwa kusikiliza kilio chao cha muda mrefu kwa kuongeza mshahara. Ni nyongeza ya asilimia 59 trilioni sawa na asilimia 19.51. Wamachinga wampongeza Rais Samia, waamini ongezeko hilo litaongeza mzunguko wao. Okay, naam, Wamachinga nigeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Yanga yaonyesha ubabe ugenini, yaitungua Dodoma Jiji 2-0. Huko nako kiungo Mnigeria Ochochi.
Ochewechi amuondoa Ruanga pale Simba. Okay, Tadeo Lwanga huko na Morrison awaaga wenzake kambini. Nam Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa nalo mezani. Katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba CCM ya mwagia sifa Rais Samia ni kutokana na nyongeza ya mishahara na kupandisha mkopo wa malipo ya wastaafu. Shaka naye asema wameridhishwa namna serikali inavyotekeleza ilani ya uchaguzi mkuu. Naam, hapa nasema umilikishaji ardhi kuondoa changamoto kwa wanawake, Ridhiwani nayasema huku nako ushuru mpya kuinufaisha sekta ya viwanda EAC. Okay, naam. Jamvi la Habari ni geuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Ronaldo amtumia ujumbe Ten Hag. Okay, mapito ya George Mpole na gumzo lake kwa sasa. Okay, hayo ndo magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Jumatatu ikiwa tarehe 16 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.